Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndo wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch bado.
Okay. Siku nyingi unajua tumwongelee Tanasha Donna Oketch.
Ah, sana.
Na naye siku hizi sio mtu wa matukio sana.
Yeah.
Kipindi cha nyuma alikuwa anaandika sana caption nani zile Insta story zile, anaweka vitu tofauti tofauti kwenye Instagram yake. Ni watu wakaja ndo tukaja tukagundua kwamba alikuwa na tofauti ya alikuwa kuna utofauti yeye pamoja na Diamond mpaka sasa hivi ambao hatujajua.
Ina maana mavitu alikuwa ni mengi.
Ilikuwa ni mengi, anaandika caption tofauti tofauti, anaandika vitu ambavyo kidogo vinaleta maswali ya kujiuliza kuna nini hapa kinachoendelea, vitu kama vile. Lakini pia sasa hivi naona akaamua tena kurudi kwa namna hiyo. Anaendeleza mambo yake ya jumbe zake za Insta story.
Tanasha bwana anasema kwamba mwaka huu na miaka mingine ijayo anataka watu wachache tu wanaomzunguka, yani marafiki wawe wachache, wasiwe marafiki wengi mpaka ikawa mzigo.
Okay. Sawa sawa.
Jana nilikuwa namsikiliza Afande Sele, alikuwa anafanyiwa interview pale Wasafi, na akawa anazungumza kwamba nini bwana, ile clip ambayo alizungumza kipindi kile ambapo tumepata msiba wa kuondokewa na rais wetu Magufuli.
Yep. Yeah. Tumepata msiba.
Afande Sele alizungumza mambo ambayo yalikuwa ni ya kumkashifu Mungu, tunaweza tukasema hivyo, au sio? Kwamba kwa nini amefariki na vitu kama vile. Sasa Afande Sele akasema ile clip mimi sikuiweka kwenye mitandao ya kijamii, yani sikuiweka kwenye Instagram, sikuweka kwenye Facebook, ila niliwapa washikaji zangu wa karibu, yani nilituma kwenye WhatsApp group la WhatsApp.
La washikaji.
Hilo group ni la kwake.
Okay. Yeye ndo admin.
Ali create yeye na wale washikaji zake akawa na waadi, akawa anamuadi huyu ni mshikaji wangu anamuadi, huyu ni mshikaji wangu anamuadi.
Okay.
Baada ya kuja kutokea msiba, akawa amepost ile clip mle ndani ta. Baada ya kuposti ndani ya dakika 2 akawa amefikiria kuona hiki kitu ni kibaya.
Okay.
Unaona? Akakifuta.
Sawa sawa.
Baada ya kufuta anakaa kama dakika 5 mbele na kuja kushangaa kitu imesha
Iko Insta.
imesha itika Instagram.
Okay.
Akasema huyo mtu alikuwa anataka mimi nife kwa sababu anaona hii clip ni mbaya.
Sawa sawa. Yep.
Au sio?
Okay.
Afande Sele anaonekana ameongea kwa kupaniki. Kwa nini nipeleke kwenye mitandao ya kijamii?
Sawa sawa.
Akasema, akaulizwa ulishampata sasa huyo mtu aliyeweka kwenye mitandao ya kijamii? Akasema bado, ila lengo lake alikuwa anataka nife. Sasa unaweza kuangalia marafiki ambao wewe ndio umewaleta mle kwenye group ambao unawaamini, lakini ndio wanakugeuka, wanaanza kukutafutia kifo, kwa sababu yule alikuwa anatafutia mimi nife.
Sawa sawa. Yep. Wanakugeuka.
Na niko nafanya upelelezi, baadhi ya watu ambao naona hawaeleweki eleweki, naanza kuondoa ili nibakize watu wachache ambao tunaaminiana, tunaelewana.
Anapunguza.
Kwa ndo kitu ambacho Tanasha anasema kwamba sasa hivi anataka watu wachache,
Okay. Small cycle.
small cycle katika maisha yake, watu wachache.
Okay.
Anataka private life.
Sawa sawa.
Private life manake maisha ya siri.
Sio kila kitu unakuwa unakijua cha Tanasha.
Ai, Tanasha hii mbona long time toka hata yuko kwa Diamond.
Maisha yake ni private. Lakini hii small cycle mi napenda sana. Unajua unashauriwa katika maisha sana usiwe na cycle kubwa ya washikaji. Yani unajua kama unatafuta washikaji basi mi naamini huwezi kuwa na washikaji ambao watakuwa wote wana faida kwako. Umeona?
Nakubali.
Tafuta cycle ambayo labda kwa mfano labda ni kwamba nina watu watano. Hawa watu watano hapa nimepata shida fulani, nikimkimbia huyu hapa akikosa, nikikimbia kwa hapa akakosa, nikakimbia kwa hapa akakosa. Kuna mmoja wapo kwenye hao watano hao, yani maana umeshachagua, umesha select kwamba hawa watu hawa ndo watu wangu ambao naweza nikawa nao wakanisaidia. Kwa sababu unapokuwa na watu wengi, kuna wengine tu ndo wale unafiki unakuwepo, kuongeana vibaya, huyu hapa anatoa story anapeleka huku, wewe unamwambia kwamba this is my friend, huyu rafiki yangu, tunaweza tukashare vitu tofauti, tukamwambia bana mimi kuna issue moja mimi nafanya, akapeleka au umesikia mwanangu huyu mshikaji anafanya hiki na hiki.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta ile cycle yako kubwa ambayo naamini ni wana, kumbe ndo chachu ya wewe kukuharibia michongo yako. Ndio maana ile kujiona juana sana ndo kuharibiana CV. Kwa hiyo unajiona juana sana na wana kwamba hii ni mwana mwangu, mimi ni mtu wa watu, unajiona na wana Alafu mwisho wa siku anakuharibia. Simu sasa iko katika maisha inatakiwa sana. Alafu nayo private life pia ni muhimu.
Anasema mind at peace. Akili inakuwa katika utulivu.
Okay.
Anataka asiweweseke na mambo mengi mengi.
Amani, yani akili yake itulie, iwe na amani ya akili, yeah.
Amani ya akili.
Isisumbuliwe. Maana yake anaposema hivyo, yani unajua hataki hata kuwa na mahusiano ya kuteseka teseka, ya kustress, ya mtu anakupa stress, anafanyeje?
Ya kukurupukia.
Kama ni mahusiano basi anakuwa na mtu ambaye ni mpole, mstaarabu, yani hana mambo mengi, yani ili aweze kichwa chake kitulie.
Wewe Tanasha unamjua hata mama yake?
Ah, hapana.
Hiyo ndio inaitwa private life.
Simjui kiukweli. Na sio labda sio mtu wa kukaa na post post.
Yaani hajawahi.
Unajua yeye mwenyewe Tanasha kwanza nahisi anaamini hivyo, kwa sababu hata ndio maana alishawahi kusema kwamba NJ huwa hapendi kumpost kwa sababu hajui maisha ya yule mtoto baadaye atakuwa maisha gani. Sasa wewe mama pia huwa sio mtu wa mitandao. Umeona? Alafu wewe unaanza kumpost post mama.
Ndio ile unashangaa una post mamako hana hata simu kubwa. Anambia nakupenda sana mama.
Sana mama.
Nani anaona?
Nani anaona? Wakati wewe mamako yeye hajioni, wewe unamsifia tu mama. Kwa Tanasha of course maisha ya private life analiweza sana. Ni mfano ambao ni msiri, ni mtu kimya sana, yani hana zile kuamsha amsha nini nini.
Na unaweza kukuta sasa hivi kana mpenzi. Unaweza Tanasha ana mpenzi.
Yeah. No, sidhani. Si mwaka mzima na sehemu asili na miezi yake, alafu akasi yupo single. Kwa sababu kunyonyesha huko amesha sivyo sema kabisa kwamba ashamaliza, sija ameshamwachisha hata mtoto. Labda najua tu hata huwa mnyonyeshi kwa sababu tunamwona ruti zinakuwa nyingi sana za nje. Sasa kama mtu leo Kenya, leo upo Nigeria, kesho kutwa wapi? Unapata muda gani, muda saa ngapi wa kumnyonyesha NJ? Kwa hiyo NJ huenda kakua kwa uji wa lishe, kakua tu kishikaji, hata maziwa ya ng'ombe nini ya mbuzi fresh. Kakua hivyo.
Maziwa ya mbuzi mtu anakunywa?
Ya, kuna mbuzi wa kisasa, sio mbuzi wetu wale wa mbuzi. Unajua kuna kitu cha kisasa, kondoo wa kisasa, kondoo wa kizamani. Mbuzi wa kisasa, mbuzi wa kizamani. Ng'ombe wa kisasa, ng'ombe wa kizamani. Kwa hiyo wale wa kisasa wale ndio kidogo natumia, unaruhusiwa unaweza kutumia tumia.
Lakini hawa leo wa zamani.
Hawa kwetu hawa ng'ombe ng'ombe wa kizamani ujichanganye. Mbuzi si wa kizamani maziwa yake kwanza ni hatari, unaweza kuvimba hata mwili wote. Yale japo kwa ajili tu ya mbuzi. Mbuzi mwenzie.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.